Huko barani Ulaya bwana, mambo ni moto kwelikweli. Ninazo tetesi za soka hapa kutokea vilabu tofauti tofauti, lakini pia bana, klabu ya Manchester United ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikitaja wachezaji wengi sana ambao wamevutiwa nao kwa msimu huu, lakini pia ilikuwa ni story ambayo ilisisimua baadhi ya wanamichezo baada ya taarifa kutokea uongozi wa juu wa klabu ya Manchester United kwamba kuna uwezekano mkubwa sana pesa ya usajili kutolewa ndogo au huenda isitolewe kabisa kutokana na hasara ambayo imepatikana kutokana na janga la virusi vya corona, huku michezo kadha wa kadha ikipelekea kupumzika kwa likizo ndefu, lakini pia michezo hiyo imerejea. Lakini moja kati ya athari kubwa ambayo imetokea, ligi bwana zitachelewa kuanza kwa msimu ambao unafuata, lakini hiyo haikuzuia michezo yote kumalizika. Lakini pia tulishuhudia ligi tofauti tofauti watu wakiweza kufuta kabisa na wengine kutangazwa kwa mabingwa. Ligi ya Uholanzi bwana, Dutch Eredivisie iliweza kufutwa kabisa na bingwa hakuna mtu yote ambaye aliweza kutoa taji hilo. Lakini Ufaransa tulishuhudia PSG wakiwa mabingwa kwa mara ya 9 mfululizo baada ya ligi hiyo kusimamishwa na kufutwa kabisa, huku PSG wakifanikiwa kutoa taji hilo licha hata ligi hiyo haikuwa imemalizika. Lakini pia ligi ya Ubelgiji bwana, tulishuhudia klabu ya Club Brugge pia iliweza kutoa taji hilo ligi ikiwa haijamalizika. Yote hii imetokana na janga la virusi vya corona. Sasa mikononi mwangu ninazo tetesi za soka kutokea klabu tofauti tofauti, lakini pia klabu ya Manchester United bwana inahusishwa kuwa wanawinda saini ya winga wa klabu ya Bayern Munich kutokea huko Ujerumani bwana Kingsley Coman, raia huyu wa Ufaransa, na tayari mazungumzo yamekwisha anza, aidha wamchukue mshambuliaji huyo kwa mkopo au waweze kumnunua kabisa. Lakini inaripotiwa kwamba Kingsley Coman bwana yuko tayari kutua Old Trafford na kuungana na mabisho wenzake bwana kina Paul Pogba, Antonio Martial kwa ajili ya kwenda kuendeleza undugu bwana. Kwa hiyo kijana pia ameonekana kutaka changamoto mpya kuhakikisha kwamba anaondoka pale Bayern Munich na kuelekea Old Trafford. Mazungumzo bado yanaendelea, kitakachokubalika kuhusiana na hili nitahakikisha mwanamichezo unakipata kwa wakati sahihi kabisa. Lakini pia na story kutokea nchini Ufaransa baada ya klabu ya Lille kukamilisha bwana usajili kwa kumtoa kijana wao ambaye anafahamika kwa jina la Osimhen, na tayari klabu ya SC Napoli imelipa ada ya euro milioni 60 kwa ajili ya uhamisho wa mshambuliaji huyo bwana Victor Osimhen. Tayari amekwishatua nchini Italia bwana. Nyota huyo wa kimataifa wa Nigeria amesaini kandarasi ya miaka 5 kujiunga na klabu hiyo ya Serie A. Lakini pia ana umri wa miaka 21 bwana huyu kijana, alifunga mabao 18 katika msimu huu mashindano yote kabla ya soka nchini Ufaransa kutamatishwa mapema kutokana na janga la COVID-19. Lakini pia huyu kijana mwanzo alikuwa anahusishwa na vilabu kadhaa vya EPL ikiwa ni pamoja na Arsenal, Manchester United, Liverpool, lakini baada ya nyota huyo kubadilisha wakala wiki iliyopita, Napoli wameripotiwa kwamba tayari wamekwisha kamilisha dili hilo Ijumaa hii bana. Kwa hiyo siku ya jana ndio dili hilo liliweza kukamilika rasmi kwa kijana huyo bwana kutua club ya SC Napoli, raia huyu wa Nigeria mwenye umri wa miaka 21 kutokea klabu ya Lille nchini Ufaransa. Lakini pia tetesi za soka kutokea kwa Mtanzania bwana Mbwana Ali Samatta, story ambazo pia zinasambaa sasa hivi kwa ukubwa pia mtandaoni, licha ya kuwa klabu yake ipo katika nafasi mbaya bwana ya kushuka daraja, na hatimaye mchezo wa mwisho siku ya kesho ndio unaweza kuamua nani atasalia EPL, nani ambaye atashuka daraja, nani atabaki top 4. Sasa Mtanzania huyu ambaye alijiunga na klabu ya Aston Villa mapema kabisa katika dirisha dogo la usajili Januari hii bwana, kuna stories za kwamba huyu kijana anahusishwa kujiunga na klabu ya Fenerbahce kutokea nchini Uturuki, na bado stori hizi yeye mwenyewe hakudhibitisha, lakini ni moja kati ya stori ambazo zinasambaa kwa ukubwa kabisa kuhusiana na tetesi za Mbwana Samatta kutua Fenerbahce. Je, amesaini mkataba Januari, ataweza kuondoka? Wakati ni moja kati ya rekodi kubwa pia ambayo ameiweka huyu kijana kuchezea EPL, na ndio Mtanzania wa kwanza kufanya hivyo tangu historia ya soka bwana ilipoumbwa hapa nchini Tanzania. Je, atakubali ofa hiyo kama ni kweli au ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa midomoni mwa watu? Dondosha komenti yako hapo mwanamichezo, niambie kama ni kweli unamshauri Samatta aondoke Aston Villa kwa kipindi hiki au aendelee kusalia hapo kwa ajili ya kupata changamoto zaidi na uzoefu mkubwa Kuhakikisha kwamba pia anaweza kuvitumikia vilabu vikubwa ikiwemo Manchester United, Arsenal, Liverpool na vilabu vinginevyo barani Ulaya. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa Ucheza Pesa pamoja na DStv.